Nchi gani? Kwa hiyo hii imeonyesha jinsi gani Yanga kapita, lakini kaonyesha kile alicho nacho. Na wale mabwana wameonyesha kile alicho nacho. Kila bingwa iko peshi, kila bingwa sio shirikisho. Leo tumeona mechi ya Orlando pamoja na FC Lipopo. FC Lipopo walitoa 3-3, jamaa wamekuja Johannesburg wampindua, penalty wameenda kwenye penalty wametolewa nyumbani. Kwa hiyo kila bingwa Yanga kupita leo, tuwape pongezi, maisha bado yanaendelea.
Mchezo umeanza kwa kipindi cha kwanza, klabu ya Yanga kucheza vizuri sana na hatimaye kuondoka na ushindi wa magoli mawili kipindi cha kwanza. Unazungumziaje approach ya mwalimu kuelekea mchezo au kipindi cha kwanza katika mchezo huu mpaka kipindi cha pili?
Approach ilikuwa nzuri na ndio maana wamepata ushindi. Usione zile goli mbili kuona ni ndogo. Klabu bingwa goli mbili nyingi kweli kweli. Na ili ujue hilo, uingie klabu bingwa ndio utajua. Usione hivi mpaka dakika za mwisho wameishia mbili. Sasa kuna watu ambao sio watu wa mpira wanategemea Yanga labda ashinde goli 5 6. Hii sio shirikisho, ni klabu bingwa, ni bingwa wa nchi. Kwa hiyo kupata magoli au mawili ni kumshukuru Mungu na maisha yanaendelea tena.
Mashabiki wamejitokeza kwa wingi sana hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unawaambia nini au mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi kuipa support timu yao ya Young Africans?
Lazima waendelee kuipa support kwa sababu si ndio timu yao. Hii ni timu yao. Kwa hiyo lazima waendelee kuipa support. Ila tu mimi narudia tena, klabu bingwa si nyepesi. Hata umeona mechi ya kesho, wewe unaweza kuchukua nyepesi. Nimekupa mechi ya FC Lipopo ya leo na Orlando 3-3, hujaona nani Congo South Africa 3-3 ametolewa kwa penalty. Umeelewa? Nyumbani katolewa. Kwa hiyo klabu bingwa hakuna magoli mengi wala mepesi. Klabu bingwa mechi zote ni ngumu. Kwa hiyo siku ya leo kwa sababu Yanga wameshinda, wajipongeze na wasichukulie kwamba ni ushindi mdogo. Ni mshindi mkubwa kwa mechi za klabu bingwa barani Afrika.
Hatimaye sasa klabu tatu kutokea Tanzania zimeweza kushiriki au kutinga hatua ya group stage, klabu lakini pia na shirikisho. Unazungumziaje klabu nyingine ambazo pia zimetinga hatua hiyo na leo ukiunganisha na klabu ya Yanga? Kwa kama wewe ni Mtanzania, yani unazungumziaje kwa Utanzania wako kwa klabu hizi ambazo zime?
Sio Tanzania, yani iko hivi. Mpira wetu kidogo umesogea tofauti na hapo mwanzo. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kuingiza timu za klabu bingwa mbili na timu za shirikisho mbili. Ni hatua kubwa sana. Hatua hii utakuja kuiona kipindi ambacho renki zinapanda za kinchi na za klabu. Hii ni level kubwa sana, haijawahi kutokea kuingiza timu nne kwa mara moja. Tunasubiria Singida baadaye, nategemea nao watafanyaje? Watavuka, tutaingiza timu nne. Ngoja nikueleze kitu, kuna vitu hawajajua. Hii ya Simba na Yanga kusababisha mmoja asiende ndio kunasababisha nyinyi wenyewe msiendelee. Bado hujanielewa. Yaani kumwekea fitina mwenzako asiende ili wewe uende, hamwezi kuendelea, mnazidi kurudi nyuma kila siku. Issue nzima mechi za kimataifa mnakuwa kitu hiki kimoja. And then baada za ligi ndo tunabaguana. Sasa kuna mtu mwingine ajui yeye kwa sababu ni timu fulani yeye anaichukia tu bila sababu. Huo sio mpira sasa. Hizo ni chuki ambazo sio za kimpira.
Hizo ni chuki ambazo
Mpira kwenye meza ya kimataifa mnakuwa kitu hiki Ukienda Egypt, ukienda Morocco, ukienda Tunisia ndio maisha yao.
kimoja.
Kwenye ligi lazima mbaguane kwa sababu kila mtu ana timu yake. Lakini kimataifa hapa kinachosemwa hapo, timu ya Tanzania imetolewa. Umeelewa? Timu ya Yanga imetolewa, timu ya Tanzania imetolewa. Au Simba ya Tanzania ifanyaje? Imetolewa. Mimi nimekuja na jambo jipya, nataka niwaunganishe watu na watu wataka kitu hiki kimoja kwenye meza ya kimataifa. Ndio nimeanza na mwendo wangu utakuwa mzuri na hakuna mtu ambaye atazuia na utakaa sawa. Kwenye meza ya kimataifa tutakaa sawa na nitawaunganisha tu. Watanzania wote watakuwa kitu hiki kwenye meza ya kimataifa. Kwenye ligi wataendelea na maisha yao kama kawaida. Kwa sababu leo huwezi kusema unaizuia Yanga isiende, unafaidika na nini? Simeelewa? Au unaizuia Simba isiende meza ya kimataifa, unafaidika na nini? Ule unaitwa ushamba na kutojua mpira. Asante sana.
Hiyo inaitwa ushamba
Na kutojua mpira. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Amina, amina, asante sana.
Pastor akapata maombi, mchungaji nini ukamwombea, tukamwona Prince Mpumelelo Dube yule ambaye alikuwa ametoka, utamwombea.
Aje hata kwangu, aje kwangu tu mimi nitamwombea. Aje kwangu mimi nitamwombea na maisha bado yataendelea. Lakini kwa ujumla Yanga timu hawana. Hawana timu Yanga. Na hali hiyo ikiendelea, sioni Yanga ikivuka kwenda robo finali. Kwa sababu katika siku ambazo Yanga wamecheza vibaya siku ya leo. Mechi alikuwa anashinda hata 5. Maana yake watu kuamua magoli ndio yale nilikuwa nazungumza, wachezaji ambao kuamua magoli Yanga Afrika wapo. Ni wachezaji si akina Ziki.
Na
Wakina Musonda ndio walikuwa wanaamua mechi kama hizo.
Aziz Ki aliondoka muda tu.
Sawa, ndio hiyo wana struggle. Wewe unaona kama jambo jepesi, lakini unavyoona graph inazidi kufanya, inazidi kudrop muda unavyozidi kwenda.
Tuseme kwamba Young Africans hawana kiungo mchezeshaji pale katika timu yao.
Kwa ujumla kama leo issue ya Aucho ashaondoka, lakini bado watu wanamkumbuka Aucho. Kuna vitu ambavyo vimepotea yeye ndani ya Yanga Afrika.
Kumbuka. Nani kamkumbuka mchungaji?
Wana Yanga wenyewe wanamkumbuka, wenyewe wanalalamika. Lakini kwa ujumla ni kwa mechi za kuamua kwenda robo finali zinatakiwa ziende hivi. Sio mtu unashinda goli 5 6. Hii inaonyesha jinsi gani kulikuwa na ushindani. Na klabu bingwa si kama wepesi watu wanaofikiria. Klabu bingwa siku zote ni ngumu. Haijalishi timu iko inatoka nchi gani. Klabu bingwa zote ni ngumu na usidharau. Usipoangalia unatoka.
Leo tumeona FC Lupopo ya Kongo wamemtoa Orlando wametolewa.
Orlando Pirates.
Kwa sababu gani? Ile kusema kwamba ile timu ya kawaida tu, timu ndogo. Kwa hiyo pesa klabu bingwa si nyepesi kama watu wanavyofikiria. Yeah. Si nyepesi kama watu wanavyofikiria. Ni mechi ambazo zinakuwa ngumu sana na zinakuwa tight. Mechi za klabu bingwa barani Afrika.
Malengo ya Young Africans ni kuweza kufika makundi kama alivyosema rais wao Engineer Hersi, na tumeona hatimaye wameweza kulifanikisha hili. Je, unaiona Young Africans ina nafasi ya kufika fainali katika mashindano haya?
Wafanye kazi. Wafanye kazi. Kwa sababu makundi huwezi kujua utapangiwa na nani. Unaweza kuwa majanti wawili ikawa tena shughuli pevu. Kama hao jamaa wanatoka Malawi lakini wanatuhangaisha hivi. Je, tukapangiwa na Waarabu, shughuli inakuwa pevu zaidi hapa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi ya leo ilikuwa ni mechi nzuri, lakini Prince Dube amewakosesha Yanga ushindi mkubwa. Prince Dube kawakosesha Yanga ushindi mkubwa. Prince Dube leo kama angekuwa yuko fiti, kama anavyokuaga mchezaji fulani, leo Simba angeweza kushinda magoli zaidi ya 5. Lakini mbaya zaidi, Dube leo nafasi za kushinda anashindwa kushinda. Sasa unategemea nini? Ndio timu ambayo inatakiwa iende robo finali. Robo finali unakutana na watu hasa. Acha hao wanatoka Malawi, unakutana na watu kweli kweli. Leo umeona FC Lupopo leo wamecheza na Orlando. Shughuli ilivyo kwa pevu. 3-3 Johannesburg, 3-3 Congo. Penalty ya mwisho wamekosa, wameenda FC Lupopo. Kwa hiyo mechi za klabu bingwa hakuna mechi ndogo. Mechi zote ni ngumu. Ugumu wake unakujeje? Uwe na timu na wewe ni bora. Yanga Afrika kinachowasumbua mpaka sasa hivi quality ya wachezaji waliokuwa Yanga Afrika hawapo. Si umeelewa? Wameletwa watu wa kubeti. Timu hii bado inaonyesha kwamba ilikuwa inamhitaji Aucho. Timu hii ilikuwa inamhitaji Chama.
Pengo lake bado halijazibiwa.
Bado inaonekana. Timu hii bado inaonekana ilikuwa inamhitaji Aziz Ki kwa ujumla. Kwa hiyo siku hii ya leo Yanga Afrika ameshinda, ameenda, lakini wana kazi kubwa sana kuitengeneza timu ilizokwenda robo finali. Maana sasa hivi wataenda makundi na makundi huwezi kujua utapangwa na nani. Kwa hiyo inabidi wajipange sana. Kwa sababu makundi unaweza kupangiwa na majanti wawili ukaishia nafasi ya tatu. Wajipange kweli kweli, bila hivyo Yanga Afrika ndio hivyo tena itakuwa bye bye.
Kocha tayari kashatambulishwa huko ndani.
Hata kama katambulishwa sasa ndio hiyo nayokueleza. Na yeye atakuja na plani zake. Sasa hizo plani mpaka zije zikriki itakuwa ni muda ushaenda. Lakini mimi nilichofurahi, robo finali unaenda lakini huendi, au makundi unaenda, huendi kiwepesi, unaenda kiugumu. Klabu bingwa ikopeshi. Klabu bingwa kila mtu kwake ni mzuri. Usimdharau kwa sababu anatokea sijui wapi. Bila hivyo anaweza akakutoa nishai kama leo. Leo ingetokea wakipata goli moja tu au ile lazima ingekubali kwamba ile goli biashara ilikuwa imeshaisha. Bahati mbaya naye akanyuti siku hii ya leo.
Wanasema ya kwamba hamkuambia nini Silver Striker ya kwamba Young Africans hawapendi mdomo, ndio maana mkawapoza kwa uchizi vunga.
Yani kilichotokea ni kwamba hivi leo Yanga Afrika inaonyesha ni jinsi gani walioondoka ilikuwa ni quality kubwa sana Yanga Afrika. Leo hii ukimwangalia mtu kama Dube amekosa nafasi ngapi? Nafasi karibu tatu zote anakosa peke yake. Nafasi ambazo ilikuwa ni clear ni magoli. Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo Yanga Afrika wamekosa ushindi mkubwa kwa sababu Dube kawaangusha. Dube leo ilibidi ashinde tena goli hata mbili zote. Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo wameingia makundi, lakini wajipange siku zinavyozidi kwenda.
Unaona nini kimewakwamisha Silver Strikers kwa leo? Nini kimewakwamisha Silver Strikers kwa leo?
Quality. Kufuzu pamoja na kufuzu. Pamoja na kufuzu, lakini bado walihitaji washinde kuanzia goli tatu na kuendelea. Kwa sababu mtu kama Dube hawezi kukosa magoli kama yale. Ni magoli ambayo yanaonekana kabisa unatakiwa ushinde. Unakoseje? Kwa hiyo mimi leo tuwashukuru, maisha yanaendelea.